Yes, hope kwamba uko poa na unaendelea kuenjoy life. Hii hapa ni Jumanne tulivu kabisa, au sio? Ya mwaka 2019, au sio? Na hii hapa ni CheniUpdate ambayo inasogezwa kwenu for the first time na SUMA PhD, yani Suma PhD tujunata nomere A in Tanzania nyakatoleka Shibombo, au sio bana? Na hapa katika update ambazo nazo kusogezea leo na update ambayo inamhusu Rose Ndauka. Huyu ni binti mwigizaji ambaye anajishughulisha na masuala ya Bongo Movie. Ni mtu ambaye anaigiza, nadhani mshamuona katika filamu tofauti tofauti hapo nchini Tanzania. So baada ya sakata la MC Pilipili kushika moto baada ya kumvisha pete mchumba wake ambaye anajulikana kwa jina la Cute Mena, so mengi yamesikika kupitia Rose Ndauka. Inasadikika eti MC Pilipili alishakuwa na mahusiano na Rose Ndauka miaka kadhaa nyuma iliyopita na alishakaribia kumvisha pete. So kupitia kurasa wa Rose Ndauka amefunguka na kusema haya: hongera sana mshikaji wangu kwa kupata mwenza MC Pilipili. Kuna uvumi unaendelea na hisi itakuwa vyema kama siku utapenda kuongea ukweli, maana msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ni hivi jamani, haijawahi kutokea mimi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na wala sijawahi kufikiria kuwa na mahusiano ya kimapenzi na MC Pilipili zaidi ya mahusiano ya kikazi. Wananzengo, hebu niacheni kidogo, mnamchanganya shemeji yenu. Baada ya kusema hayo, na waombea Mungu awaongoze vyema kwenye ndoa yenu. Alafu akaweka hashtag na trend bila sababu. Bana, hayo ndo maneno ambayo amefunguka Rose Ndauka kutokea na zile story ambazo zinaendelea kwa sasa mjini Instagram na social networks zote, kwamba anatoka na MC Pilipili. Sio kwamba kutoka tu, kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na MC Pilipili miaka kadhaa nyuma iliyopita. Bana, hayo ndo maneno ambayo amefunguka binti mrembo hapa, namzungumzia Rose Ndauka kupitia ukurasa wake wa Instagram, au sio? Bana, hiyo ndo update ambayo leo nimekusogezea kupitia CheniUpdate. Mimi jina langu ni SUMA PhD, yani Suma PhD tujunata normally A in Tanzania nyakatoleka, au sio bana? Mimi naye tukutane siku nyingine katika update ambazo zinafanya vizuri. Usisahau kusubscribe na kudownload app yetu ambayo inafanya vizuri zaidi kupitia Play Store pale wanaotumia Android. So ingia pale, pakua application ya kijanja kabisa ili kupata update ambazo zinafanya vizuri. Bana, tujunata nyakatoleka, tukutane siku nyingine. Bye bye.
Ni shangwe nyingi zitawale mahali hapa. Wewe bado sijasikia vigelegele, kina mama, kina dada, kina baba, makofi mengi sana namna hiyo. Baba amejua kumfurahisha Emmanuel namna hiyo. Wapi vigelegele, shangwe, kelele sijasikia jamani, bado pongeza kubwa kabisa namna hiyo. Imeleta furaha kwa Emmanuel jioni.